Mtazamaji wa Nevia Media, ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwenye chaneli yetu pendwa ya Nevia Media, na kumbuka hapa tukikutana huwa tunapeana habari mbalimbali za kimichezo ambazo zimeweza kujiri hasa kwenye taifa letu la Tanzania na kwenye ligi yetu ya NBC ya Tanzania bara. Sasa siku ya jana bwana, pametokea skendo mbalimbali ambapo zikimhusisha mshambuliaji wa Simba Sport Club ambao ni Jonathan Sowah kwamba amefukuzwa kambini, lakini taarifa hizi sio za undani kwa sababu klabu yake bado haijatoa taarifa kwa undani zaidi. Ni kama tetesi tu zinasema kwamba Jonathan Sowah ameripotiwa kuondolewa kambini mkoani Dodoma na kurejeshwa Dar es Salaam. Lakini kabla sijakuwekea nini kimesababisha mshambuliaji huyu kuondolewa, kama ndo mara ya kwanza unaitembelea channel yetu ya Nevia Media, ni kusii tu na kukuomba usubscribe kwa kugusa maandishi ambayo unayoona yako hapo yameandikwa subscribe, na kisha uguse alama ya kengele ambayo unaona iko hapo ili uweze kutani on notification na ujihakikishie kwamba unapata notification pindi tu tunapopandisha story zetu na unakuwa ni mtu wa kwanza kuzitazama. Sasa mshambuliaji wa Simba Sport Club Jonathan Sowah ameripotiwa kuondolewa kambini mkoani Dodoma na kurejeshwa Dar es Salaam kufuatia tuhuma za utovu wa nidhamu. Kwa mujibu wa taarifa kutoka ndani ya kambi hiyo, uamuzi huo umefikiwa baada ya majadiliano ya kina kati ya benchi la ufundi na uongozi wa klabu. Inaelezwa kuwa kocha mkuu Steve Barker amewasilisha msimamo wake kwa viongozi akitaka maamuzi ya haraka kufuatia mwenendo wa mchezaji huyo. Chanzo cha taarifa hizo kinaeleza kuwa kocha huyo ameweka bayana msimamo wake akitaka uongozi kuchagua upande mmoja, aidha Sowah aendelee kubaki kikosini au yeye aachane na majukumu yake ndani ya klabu hiyo. Hatua hiyo imezua mjadala mzito ndani ya timu huku hatima ya mchezaji huyo ikiwa mikononi mwa uongozi. Sowah alikuwa amemaliza adhabu ya kukosa michezo mitano na alitarajiwa kuwa sehemu ya kikosi kitakachoshuka dimbani kesho kuivaa Dodoma, kitachoshuka siku ya leo kuivaa Dodoma Jiji FC katika mchezo wa ligi kuu. Hata hivyo, kuondolewa kwake kambini kunaweka mashaka juu ya mustakabali wake ndani ya kikosi hicho. Hadi sasa uongozi wa Simba haujatoa tamko rasmi kuhusu sakata hilo, huku mashabiki wakisubiri kwa hamu uamuzi wa mwisho utakaobainisha hatima ya mchezaji huyo pamoja na mustakabali wa benchi la ufundi. Sasa hayo ndio mambo yanayoendelea kwenye kikosi cha Simba Sport Club. Ikumbuka kwamba siku ya leo Simba Sport Club inashuka dimbani pale uwanja wa Jamhuri kupambana na Dodoma Jiji, ambapo wanaenda kupambana na wenyeji wao ambao ni Dodoma Jiji, walima dhahabu wa pale Dodoma, na mechi hii itapigwa majira ya saa 1 jioni. Sasa Simba Sport Club itakuwa inamkosa mshambuliaji wake ambao ni Jonathan Sowah, ambapo ikumbuke kwamba alikiwasha kwenye msimu uliopita akiwa na wajiuri wake wa Singida Black Star na alionekana kufunga mabao mengi. Sasa ikumbuke hivi karibuni Jonathan Sowah alikuwa anatumikia adhabu yake ya kukaa nje, kutokucheza, kutokushiriki ligi ya NBC kwa michezo mitano. Sasa alikuwa tayari ameshakwisha kumaliza adhabu yake na ilikuwa anategemewa siku ya leo basi atajumuika na kikosi na angeweza basi kucheza, lakini ndio imetokea hiyo. Lakini klabu ya Simba bado haijatoa taarifa kamili. Sasa kama klabu itatoa taarifa kamili kuhusiana na mchezaji huyu, na sisi Nevia Media tutasita kukusogezea. Lakini kabla haujafunga kurasa hii, kama ndio mara kwanza unaitazama video hii, ni kuombe usubscribe kwa kugusa maandishi ambayo unayoona yako hapo yameandikwa subscribe.